Trending story sasa hivi mitandaoni ya comedians. Na najua na nyie content creator najua mnatamani tamani kuingia huko. Kuna freestyle battle sasa hivi watu wanachana na nini. Kiredio vipi, umerekodi ya kwako?
Hapana, sijarekodi.
Unataka ila utarekodi.
Sasa yani sina mpango kwa sababu nimeshikiliwa sana, yani vika kanishika sana, muda wa kuandika andika natoa wapi Roja?
Mimi nikasema labda Kiredio na imeshaingia studio anaenda kurekodi sasa.
Watu wasitegemee, haipo. Niko busy na mambo mengine na mahusiano.
Unakuwa busy na mahusiano.
Na mambo mengine na mahusiano.
Mahusiano yapi?
Mambo mengine na mahusiano.
Mara nimeona kwenye Instagram page yako kabla tujarudi kwenye comedians, kwenye page yako ya Instagram umeandika Chris wote pumbavu.
Kuna mwana mmoja alifanya content na vile anaitwa Chris.
Nimeona ni content au ndo cheating tena zilianza?
Ilikuwa ni content. Sasa kwenye content naye akaongea, yani kuna namna hata kama ni content ndugu yangu, mbona kama unakuwa kama uko serious sana na hili jambo.
Mimi nashangaa hivi Kiredio unaruhusuje vipi mpenzi wako anakumbatiwa hivyo na Chris?
Yaani unajua content ni biashara yetu mimi na V. Kwa hiyo kwenye biashara yoyote ili utengeneze fedha lazima uwe risk taker. Kitendo nilichokifanya of course ni risk sana.
Uliriski kumwachia Chris kumkumbatia mpenzi wako?
Of course, yani namna alivyokuwa anaongea, yani Kiingereza kingi, mara anajifanya yuko very romantic ya kwa kweli mimi anyway ni content. Kwa hiyo kuna namna ndio watu
Sasa sikiza, kabla hujaendelea Kiredio, wewe wa kipindi kile umezinguana na V, ulikuwa na content zako za wale watoto wa kike na ulikuwa very romantic Kiredio, watu walikuwa nakuona na nini, unahisi kwa V alikuwa haumii?
kaka sasa
Unaanza wewe unamshtumu mwenzako.
unataka watu walipize? Unataka watu walipize? Yaani haitakiwi kulipizwa jamani hiyo. Yani
Wewe ulikuwa mwenzako umeumia, ila wewe
hata labda alikuwa anaumia, alikuwa haweki wazi. Mimi nimeweka wazi kwamba oya huyu Chris anazingua.
ndo
Anakuwa tu romantic sana. Mimi hata sikuwa mimi kwani wanawake nilikuwa naongea nao hivyo ndugu yangu.
ulikuwa unaongea nao hivyo Kiredio. Sisi tulikuwa tunaona zile clip mara nyingi mitandaoni. Si watu wazima Kiredio, sitaki kufanya sisi watoto wadogo. Hata vile mtu mzima anaona ulivyokuwa unamfanyia.
Yaani mbona kama unaipambania kwamba oya.
Mimi niko kikeni sasa.
Unapambania upande wao. Au unataka date na V.
Mi V rafiki yangu yule. Haiwezekani rafiki yangu V anyanyasike kiasi kile halafu aje kulipiza, alafu wewe bwana Chris oye!
Bana, Chris wote ni mbwa. Yaani mimi hiyo ndo kauli yangu. Chris wote ni mbwa.
Bwana bwana.
Sasa tunatafuta mkaka anaitwa Roger. Tuone sasa wana hiyo na ni gani karakta gani kwa mwanamke? Nitakupa majibu.
Kwa Chris ulimpigia simu lakini?
Of course sasa pale.
Wakati mnarekodi content ulikuwepo?
Okay, unajua Chris alipatikana, mimi ndo nilipost ile post. Mario akaja aka reply. Kwa hiyo okay, ame reply kwa Chris, kwa hiyo ibidi tumDM. Na mimi ndo niliyem DM. Wewe mwanangu Mario kwa hiyo inabidi utoke na V baadaye. Namba zako of course mimi ndo nilimpigia simu, nikaongea naye. Of course na baada ya ile dinner date nilivyorudi, unajua watu wamekaa pamoja wao huko walikuwa wana shoot content. Kwa hiyo nilivyorudi tu nikaweka ile namba ya Chris kwenye simu ya V, nikakuta imeseviwa. Mimi nikaifuta tu basi.
Bwana, acha utani Kiredio.
Sasa
Kumbe alikuwa nayo siku nyingi.
No, nadhani baada ya hiyo dinner date unajua kwamba ni basi namba zako. Of course unajua pia kumnyima mtu, of course kwa Viki anasema sasa mimi ningemnyimaje namba? Kwa hiyo nikamwambia tu issue ishaishia kwenye content. Tukafuta namba.
Kumbe watu wanaomba namba kimya kimya.
Sasa watu of course watu wanaomba namba. Na ukiomba unapewa namba. Kwa sababu ni ngumu kusema sasa, alafu unajua pia wameshoot naye wamekaa pale zaidi ya masaa 3 wanatengeneza content. Unajua in short Chris ni kama ameshakuwa kwenye familia, yani ni mwanetu. Hata jana wakati naandika Chris wote ni mbwa, nimwambia mwanangu ngoja nikupige kwanza nyingine hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari tunawasiliana, lakini pia sio mtu wa kumweka karibu sana ndugu yangu. Sio kachezea shilingi chooni. Watu mambo hayaeleweki haya.
Viatu havikutoshi vile lakini Kiredio.
Viatu vinanitosha, vinanibana kwanza.
Watu wanakuataka wanasema Kiredio bana, yule mwanamke bana viatu havijamtosha yule bana. Ipo siku atakuja kulia. Hivi zile comment wako unazichukuliaje?
Fresh.
Unamaanisha fresh kwa maana?
Yaani kwa maana ya kwamba ipo siku tuisubiri, kama haijafika tuendelee kuishi
Hivi wewe Kiredio uko comfortable kabisa wewe ulivyomexpose mwanamke wako mitandaoni?
kabisa 100%.
100%.
Kwa sababu inaniongezea hela.
Unajiamini kipi ambacho pia kinaweza kusababisha mwisho wa siku usio ukalia siku za usoni?
Yaani kwa nini mnaongea swala la kulia? Yaani unajua kila nikikutana na mtu ni swala la kulia.
Mimi nasoma comment za watesi. Kama unavyojua watesi mara nyingi huwa wana kicomment, sisi tunapitia pitia kidogo watu wa content.
Okay, yaani watesi wao wanavyo comment, mimi biashara yangu nyingine ni comment zao. Yaani mimi hata paka kampuni inanipa kazi, inaangalia viewers nimepata wangapi, Likes nimepata ngapi na comment ambazo zinamuongelea KIREDIO zinamjua KIREDIO ni ngapi. Kwa hiyo mimi huwaga sijaligi watu wana comment nini. Yaani as long as umecomment hata kama ni moto, mimi kwangu umenitengenezea portfolio nzuri kwenye biashara. Kwa hiyo mimi comment zote unazoziona zile sijui utalia, mimi fresh. Hii ni hela hii. Kwangu mimi ni hela. Kwa hiyo mimi naonaga tu, yaani mimi sijai kuzichukulia negative hata siku moja.
Okay. Sawa, na last time wakati napiga story na wewe na V, V ni mtu ambaye pia anaonekana ni sio mtu rahisi kuhandle hizi comment za watesi kwenye mitandao. Kila mtu anakuwa na comment la kwake na nini. Kuna namna wewe unakaa naye labda unamtuliza bana, hii ni mitandao na nini na nini, mwisho wa siku umaarufu ndio huu.
Kiukweli kama ni kumtuliza au kama ni kumuelekeza, tuko bado kwenye mafunzo. Yaani kwamba yani bado unamuelekeza kwamba, kwa sababu ngoja mimi nikwambie, mimi kuna kauli naweza nikaiongea kwenye media ukinionji, najua kabisa hapa wanaenda kunishambulia, matusi haya yanakuja.
Bado
Kwa hiyo nikipata nikikiona umekiposti, nikikuta pale kina comment 800, huwezi amini sifungue comment hata moja. Ninachokifanya na repost naondoka. Sasa hivi ndo utashangaa kwamba yani kama ndo mimi naongea unashangaa mbona kama mimi najirudia rudia huko. Kumbe najirudia rudia kwa sababu anakuwa anapitia. Alafu anacheka, anaondoka. Kama ni kwenye page yake mtu akimkwaza zaidi anamblock. Kama ambaye achana na ni mashabiki. Yaani ishi maisha. Mimi ndo mtu ambaye kama kuna watu kuna namna wanaongeaga huyu mshikaji hivi na hivi na hivi, mimi sikutani nazo. Sisomagi comment. Kwa naye namfundisha. Kuna namna ameanza pia kuzoea.
Kuna comment moja niliona hivi, ana uhakika kabisa huyu KIREDIO mwanamke wake hajawahi kumchiti? Waambie mwanamke wangu hajawahi kunichiti hata siku moja.
Kwamba
Niliona comment ya shabiki mmoja akisema kwamba una uhakika kwamba KIREDIO mwanamke wako hajawahi kukuchiti hata siku moja?
aha, huyo shabiki anataka nijibu. Siwezi kujibu.
Sasa si ndio wathibitishie watesi hivyo tofauti.
Yaani kwenye swala la mwanamke au mwanaume kuchiti, hutaki kumuongelea mwenzio. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi mimi niko kwenye interview hapa, V yuko wapi? Haya, V yupo zake huko, mimi niko huko, nikitoka hapa naenda wapi? Yaani masuala ya kuchiti sio masuala ya kusema mimi mpenzi wangu achiti au mimi sichiti. Ah, swala la cheating sio la kuongea public kaka.
Okay.
Kila mtu hiyo ni siri yake mwenyewe anajua. Sababu unaweza kusema mimi mpenzi wangu hajawahi kunichiti, unatembea naye muda wote.
Wewe na Nandy ameisha eh?
Na Nandy hii sugar.
Kwenye zile vuguvugu zilikuwa zinaendelea kati yako na Diamond na nini yaliisha?
Hayo mimi niliyasikia tu. Mimi yani mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nilikuwa nayaonaga tu.
Kwa maana hiyo kwamba hakuna Nandy hakuwahi kukupigia simu.
Zilikuwa ni stories za mtandaoni.
Kumbe ni fake story.
Ni stories za mtandaoni.
Na Diamond mlishazungumza lakini pia.
Yaani haya mambo yashaisha. Yaani sasa hivi tunatengeneza, tuko kwenye upande wa bana, tunafanyaje sasa hivi tutengeneze hela, mambo yaende mjini. Ah, mambo mengi yashaisha kitambo sana.
Mlizungumza na Diamond lakini.
Yashaisha kitambo sana.
Yaani mlizungumza na Diamond?
Yaani haya yashaisha kitambo sana.
Diamond mlizungumza naye kuzungumza naye?
Hatuwezi, yani ukiaongelea mambo sasa hivi ni kama unarudisha nyuma. Yaani mimi sasa hivi niko 2026, huwa nataka kunileta tena kwenye uchaguzi.
Sasa ndo swali ni kwamba
Sasa hapo hamna tena, yani huwezi kuwa unakaa unaongelea masuala ambayo ni ya nyuma.
sasa kwa sababu rumors zilivyoenda mitandaoni labda pengine Diamond alikutafuta wewe ulimtafuta Diamond.
Yashaisha roja. Sasa hivi tuko mbele, tuko 2026, usiturudishe masuala ya Oktoba 29.
Sasa unamuogopa sana Bigi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.